Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Ndugu wanahabari, karibuni sana. Siku ya leo ningependa kuwakaribisha. Nina jambo kidogo la kuzungumza pamoja na waamini wa Kanisa Katoliki, lakini pia na watu wote wenye mapenzi mema. Na kabla hatujaanza basi nimkaribishe Padri Prosper Kesi, ndugu mdogo wa shirika la Francisco wa Kapuchini, atufungulie kwa sala, kisha tutaendelea na mengine yanayoendelea. Baba, karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, msaada wa Kristo, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Asante sana Baba kwa kutufungulia kwa sala. Kwa kuanza, labda ningesema tuweze kutambua kidogo ambao tumeketi katika meza hii, walau kuweza kuwafahamu ni akina nani. Mimi naitwa Daniel Anton Lingwentu, ni msimamizi na mwanzilishi wa program ya Marian Life, yani maisha ya Kimaria. Lakini pia katika program hii nipo pia pamoja na kamati ya maandalizi ambayo inanisaidia pia kuhakikisha basi programu hii inakwenda vizuri. Aliyo upande wangu wa kulia, jina lake ni Mama Blandina Semaganga. Yeye ni mratibu wetu wa programu hii ya Marian Life. Lakini pia upande wangu wa kushoto baada ya Baba Padri hapa yupo mama yangu Leonia Odilo Bishoge. Yeye ni msimamizi wa masuala ya itifaki katika maandalizi haya ya programu hii ya Marian Life. Lakini pia kwa nyuma kidogo pale yupo ndugu yangu Asa Stewart. Yeye ni mtu ambaye anaratibu na kuweka sawa masuala yote ya media. Kwa hivyo hata ndugu zetu wanahabari mliokuwepo hapa, basi yule ndio mhusika mkuu sana. Na kwa utambulisho huo mfupi, basi kabla sijaeleza vizuri na kuwaambia kuhusiana na programu hii ya Marian Life, angali mkiwa mnashangaa pengine naongelea Marian Life lakini t-shirt zimeandikwa Marian Concert, kidogo inakuwa haieleweki. Ningemkaribisha baba leo, ikiwa ni siku pekee sana kwa mama kanisa tunapoadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria, mama wa Yesu. Pengine atupe kidogo na atuambie kuhusiana na mama mwenyewe, kwa sababu tunayoongea hapa inamuhusu pia yeye, tupate kujua kuhusiana na mama mwenyewe, alafu kisha mimi nitawafahamisha kuhusiana na programu hii. Baba, karibu sana.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama tunavyofahamu kwa Katoliki, Bikira Maria ni mama yetu wote, na si kwamba sisi Wakatoliki tumejichagulia tu wenyewe, ni kwamba hata ukiangalia maandiko matakatifu, tukiangalia Injili ya Yohane sura ya 19 mstari wa 26, yale maneno ambayo Yesu alimwambia mama yake, mama huyu mwanao. Na haya maneno tukumbuke Yesu aliyaongea wakati akiwa kwenye maumivu makubwa sana, alikuwa msalabani, na aliyasema kwa yule mwanafunzi ambaye alimpenda. Unajua kusema mwanafunzi aliyempenda haujataja jina la mtu, lakini ukitaja jina la mtu maanake umefunga ukurasa. Kwamba ukitaja tuseme kama alikuwepo Daniel tayari, maanake ni ujumbe huu ulikuwa ni kwa ajili ya Daniel. Lakini Biblia inavyosema kwamba yule mwanafunzi ambaye alimpenda, maanake huyo mwanafunzi ni mimi, ni wewe, ni yeyote yule. Kwa hiyo Mama Maria ni wa kwetu sisi wote. Na kudhihirisha hilo, kanisa tangu mwanzo limemchukua Mama Bikira Maria. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14, Bikira Maria alikuwa akisali pamoja na kanisa la mwanzo. Kwa hiyo mama amekuwa ni wa muhimu sana. Ukitazama pia hata sala za Ekaristi, mama ametajwa. Kwa hiyo mama, kwa Mkatoliki yoyote anayemkataa mama hajaelewa, kwa sababu ni agizo kutoka kwa Yesu kwamba huyu ni mama yetu. Sisi tunampokea mama yetu ambaye daima Amekuwa pia akitokea maeneo mbalimbali katika dunia. Hapendi atuone sisi tukiwa tunaangamia. Ametokea kule Lourdes, ametokea kule Guadalupe, Mexico, ametokea Kibeho. Yote haya ni mahangaiko ya mama kututaka sisi tuweze kukaa karibu na mwanaye. Kwa ndugu zangu wapendwa, Daniel pia amemchagua mama, si kwamba amefanya kitu cha kipekee, ni anatimiza lile agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba anamtazama mama. Yesu asema tumtazame mama yake, na kweli sisi tumemchagua, na Daniel amefanya vizuri kumchagua kipekee awe mwombezi wake, awe mtu wa kumsaidia. Na ukijaribu kuangalia maisha ya watakatifu wengi sana wamefanikiwa kwa sababu ya sala za mama, na hata mapadri wengi wamefanikiwa kwenye utume wao kwa sababu wamemfanya mama kuwa ndiye mama yao, mwombezi wao. Basi nawalika na wale wote ambao hawajamuelewa Mama Maria wampokee Mama Maria, ni mama yetu. Yeye ndiye aliyepokea nguvu za Mungu, nguvu za aliye juu zilimshukia. Yeye ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuzipokea, kwa sababu hata malaika wenyewe ambao hawakosei walisema amejaa neema. Basi na kutakia yote mema msikilizaji ambaye unanitazama, na kutakia na wewe Daniel kwa safari yako hii ya kupenda maisha ya Mama Maria. Basi endelea kumtumikia Mungu kwa kupitia maombezi ya mama huyu. Hakika atatupeleka na hata kubali tuweze kwenda motoni, bali atakuwa mwombezi wetu hadi mwisho wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Na kushukuru sana baba kwa utangulizi huo ambao unatupelekea sasa na mimi kuweza kusema kuhusiana na hili ambalo mimi nimeliandaa. Utangulizi wako ni mzuri, unatufahamisha mama katika maeneo mbalimbali kama ambavyo umezungumza hapo. Lakini kimsingi, ndugu wanahabari na wote ambao tunafuatilia matangazo haya, leo ni siku pekee sana kwangu, na nilisema basi ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 9 nitatangaza rasmi kuanza kwa program hii ambayo inaitwa Marian Life, yaani maisha ya Kimaria. Kimsingi programu hii ilikuwa inanivutia muda mrefu kuweza kuiandaa, nikitamani kuweza kushirikisha wengine ambao wanatamani kuishi katika mfano wa mama, wanatamani pia kufanya vile ambavyo mama alifanya. Mama alifanya mengi, alikuwa mnyenyekevu, mama alikuwa msikivu, mama alikuwa ni mtu ambaye mpenda sala, yani kuna mambo mengi. Lakini kimsingi programu ya Marian Life imegawanyika katika maeneo makuu manne, ambapo programu hii inahusisha, moja ni kuweza kuwakumbuka wengine, kufanya matendo ya upendo kwa wale ambao wanahitaji, na hii kwangu tunaita Marian Charity. Kwa hiyo katika mzunguko wa programu hii tutakuwa tukifanya matendo ya huruma au matendo ya upendo kwa wengine, kuwajali wengine. Tunamwona Mama Bikira Maria anatoka akiwa na upendo na kujali, anaenda nchi za milimani kwenda kumuona nani binamu yake Elizabeth akiwa mjamzito, naye anaenda kumsalimia. Kwa hiyo ni tendo la upendo, nasi tunatakiwa kutoka kuwaona wengine, na hii ndiyo Marian Charity ndani ya Marian Life. Lakini pia ni jambo jema kuweza kumfahamu vizuri huyu mama. Kwa hivyo msingi wa pili wa Marian Life, yani maisha ya Kimaria, ni Marian Education, nikimaanisha elimu ya Kimaria. Wako wengi ambao hawafahamu kama baba amesema mama ametokea sehemu mbalimbali, katokea Guadalupe, katokea sijui Kibeho, katokea si Fatima, lakini kuna wengine hawaelewi yani hii ilikuwaje. Kwa hiyo tunahitaji kupata elimu zaidi kuhusiana na huyu mama. Kwa hivyo nikaandaa pia katika mpango huu tuwe na kipengele cha elimu ya Kimaria, na kipengele hichi kitatolewa kupitia mtandao. Tutafanya zaidi kwa njia ya mtandao ili kuwafikia watu wengi. Kipengele cha tatu ni Marian Pilgrimage, ambayo hii ni hija za Kimaria. Kila mmoja anahamasika kumhamasisha na mwenzie na mwingine aweze kufika. Kwa mimi nikasema acha jukumu hili nilivae, tuhamasishe wengine waweze kwenda hija mbalimbali kuweza kufanya tendo ambalo Mama Bikira Maria aliweza kulifanya. Ilikuwa ni tamaduni za kutoka kwenda Yerusalemu. Hiyo ilikuwa ni hija ambao walikuwa wanaenda familia ya Yesu, Maria na Yosefu walikuwa wanakwenda kuhiji Yerusalemu. Kwa hiyo nasi tunatakiwa tuwe watu wa hija. Lakini la nne ambalo kimsingi siku ya leo ndilo tunalolizindua kwanza, ndio Liitwalo Marian Concert. Na hili ni tamasha la Kimaria. Na kupitia tamasha hili basi ndipo programu yetu ya Marian Life inakwenda kuanza. Tunaanza na Marian Concert, kisha tutafata hayo mengine kwa utaratibu. Tunapozungumza Marian Concert, kwangu mimi ni tamasha la Kimaria ambalo litakuwa na ubunifu mbalimbali ndani yake, kwamba hatutaona kwaya tu peke yake kama pengine tumezoea kuona matamasha ya kwaya, basi haitokuwa kwaya peke yake. Tutakuwa na kwaya walau kama 4, tutakuwa na watu wa kutuchekesha, siku hizi watu wanaita stand up comedy, Tutakuwa na watu ambao wanaweza kutuchekesha katika muktadha wa kikanisa, lakini pia tutakuwa na waimbaji binafsi. Kuna watu wamebarikiwa talanta zao na wameamua wasizifukie. Kwa hiyo tutakuwa na vijana wa binti kwa wa kiume wakituonyesha pia vipaji vyao vya kuimba na vipaji vinginevyo ndani ya jukwaa hilo. Lakini kikubwa ambacho pia kitafanyika katika tamasha hili la Marian Concert pia ni uzinduzi wa albamu yangu. Hii itakuwa ni albamu ya pili, na albamu hii nimeipa jina ambalo jina hilo ndilo kauli mbiu ya tamasha hili, ikisema tumsifu Mama Bikira Maria katika matumaini. Na katika matumaini hayo basi mimi nilisema tutembee pia katika matumaini hayo kama ilivyo jubilei kuu ya mwaka 2025 inayosema mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo nikasema basi tumtumainie pia mama katika hayo. Na uzinduzi huo wa album utakuwa na nyimbo ambazo kiukweli kwangu zimekuwa ni tafakari ya muda mrefu, ambapo nikasema hizi nyimbo mbona nikizisikia zina namna ambayo zinahitajika kusikika vingine katika ulimwengu wa sasa, nasema ulimwengu wa kina Gen Z. Kuna sikio ambalo nilikuwa natamani kuwasikilizisha pia wengine, na ni nyimbo za zamani, na namshukuru Mungu, sijui ilikuwaje, lakini katika uchaguzi wa kutengeneza albamu yangu hii nyimbo zote zilikuwa ni za mtunzi Pasco Mwarabu, na nashukuru baba yetu huyu au babu yetu huyu mpaka leo bado yuko hai, Mungu amembariki miaka, na mwaka huu alitimiza miaka 82. Yuko pale Ifakara, na nashukuru Mungu, kabla sijaanza maandalizi haya yote nilifika kwa babu yangu na nikamwambia, babu, nataka kufanya hili. Akasema nenda, nimekubariki, kalifanye, tumtangaze mama kwa pamoja. Na pengine wengine wanaweza kujiuliza sasa hizo nyimbo ni zipi? Ni nyimbo ambazo tunazijua. Kwa mfano hata nikisema hapa mnaweza mkaitikia tu pamoja na mimi. Nahangaika hapa duniani, maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumbani, bali njia ya kupita. Kwa kuna muda nilijikuta hivyo, nikasema basi hii mbona inanifariji, lakini bado unajiona huko kwenye shida. Nikasikia nishike mkono univushe Maria, nikwepe mashimo na mabonde Maria. Lakini bado kuna muda unaendelea unasikia ni nyimbo ambazo zanifariji, na unasikia bado namwambia mama, angaza njia Mama Maria, tufike makao ya uzima, giza limeafunika macho Mama Maria, Mama Maria twapotea. Kwa ni nyimbo za namna hiyo zenye kutia faraja, zenye kutia matumaini kwamba bado tunahitaji kupambana kuweza kufika mbinguni. Lakini nimeorodhesha chache, lakini kati ya hizo moja ambayo hunifurahisha sana ninapokuwa na furaha na ninapokuwa naona mama amejibu maombi yale niliyoomba, huwa nasema asante mama wa Yesu, asante sana Mama Maria, uliye muombezi wetu sisi wanao wa dunia. Kwa muktadha wa albamu utakuwa na nyimbo za namna hiyo, na zote zikitupeleka tumsifu mama katika matumaini. Lakini swali ni kwamba tunafanyia wapi? Marian Concert, tamasha hili ambalo tumeliandaa litafanyika katika ukumbi wa Cardinal Rugambwa pale parokia ya Oysterbay St. Peters. Na muda ni kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 4 za usiku. Itakuwa ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 10, ni siku ya Ijumaa. Kwa nimechagua siku ya Ijumaa ambapo kwa pamoja baada ya kuchoka kwa kazi za wiki Baada ya kuchoshwa na mambo mengi, basi ifikapo ile jioni, karibu njoo tushiriki pamoja, tumsifu Mama Bikira Maria katika matumaini. Na kutakuwa na viingilio vya kuweza kuingia katika tamasha hilo, na kiingilio cha kawaida ni shilingi 20,000, kiingilio kwa VIP ni shilingi 50,000 na kiingilio kwa VVIP ni shilingi 100,000. Tiketi ziko tayari na leo baba atatupa baraka katika tiketi hizo. Lakini mara baada ya tiketi hizi kuwa tayari toka hapa, tunawashukuru sana mama zetu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wanasema mtoto kwa mama hakui, lakini pia baba ametuambia pale, alisema mama msalabani, Yesu alisema mama tazama mwanao. Na akasema mama tazama mwanao, na akasema, akamwambia mtoto, akamwambia naye Yohane, tazama huyu ndiye mama yako. Kwa hiyo wamama wa WAWATA walimtazama mwanao ambaye ni mimi, wakasema wewe mtoto wetu, sisi tutakusaidia pia kusambaza hizi tiketi. Kwa hiyo WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndio wakala wakuu wa usambazaji wa tiketi hizo. Kwa hivyo ninaposema kuanzia hivi sasa tiketi hizo zitapatikana katika ofisi ya WAWATA Jimbo Kuu ya Dar es Salaam, na pia tutatoa maelekezo zaidi kupitia mitandao ya kijamii, wapi na wapi, parokia gani na parokia ipi ambazo tiketi zinaweza kupatikana, bila kusahau parokia ninayotoka ya Mtakatifu Maurus Kurasini na parokia jirani ya Mtakatifu Yosefu Kanisa Kuu. Huko kote tiketi zitakuwa zikipatikana. Hivyo hiyo ndiyo Marian Life ambayo nawakaribisha katika programu hii ya kuyaishi maisha ya Kimaria, lakini pia nawakaribisha katika tamasha hili la Marian Concert 2025, tumsifu Mama Maria katika matumaini. Usiache kuja, usiache mwenzio kuja naye tarehe 10 ya mwezi Oktoba pale ukumbi wa Kardinali Rugambwa saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Njoo tuburudike, njoo tumsifu Mama Maria na kumtangaza kila kona. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina.
Kwa hayo machache basi labda mimi niseme ni shukuru kwa wanahabari kufika. Labda kama kuna swali nikaribishe. Yeyote mwenye swali.
Tumesikia kwaya shirikishi ambazo zitakuwepo, japo hatujajua ama ni surprise.
Ndio.
Kwa hiyo tungependa labda kusikia kwaya ambazo zitashiriki kwenye hiyo Marian Concert ili watu waweze kufahamu.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa sababu mchakato bado unaendelea, hivyo kwa zile parokia ambazo zimekwisha, kwaya ambazo zimekwisha sema kwamba zitakuwepo, naziweka bayana hapa, lakini kwa zile ambazo bado mchakato unaendelea nitaomba niwie radhi, nitasema. Lakini nashukuru Mungu, nilisema ni tamasha ambalo litakuwa na kwaya chache na vipaji vichache na vingine, yani inakuwa na ubunifu wa talanta tofauti tofauti. Kwa hiyo malengo ilikuwa tuwe na kwaya 4 tu jukwani, na tunamshukuru Mungu mpaka saizi kwaya 2 tayari majibu yake yapo mikononi. Na hizi ni kwaya ya Familia Takatifu toka pale Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Hawa tutakuwa nao, mama zetu na baba zetu hawa wa Kanisa Kuu tutakuwa nao. Na upekee wa kwaya hii ya Familia Takatifu ni kwamba hii kwaya ndiyo kwaya ambayo babu yetu Pasco Mwarabu ambaye amesifika kwa utunzi mzuri sana wa nyimbo za Mama Bikira Maria tangu miaka hiyo ya 90, ndiyo kwaya ambayo alikuwa akiimba na kufundishia. Kwa hiyo nimefanikiwa kuipata kwaya ambayo chimbuko la mtunzi ndipo linatokea huko. Kwa hiyo ni thamani kubwa ambayo namshukuru Mungu kwa wao kukubali kuungana nami. Lakini kwaya ya pili ni vijana. Kuna vijana machachari sana tokea parokia ya Bomba Mbili pale, wanaitwa kwaya ya Mtakatifu Dominic Savio. Wao wamesema wako tayari kabisa kuhakikisha ile jukwaa linaona utaalamu mzuri sana wa uimbaji. Kwa hiyo ni kwaya mbili mpaka sasa hivi ziko tayari. Kwa hiyo kadiri tunavyokwenda hizo mbili zilizobaki nitakuja kuwaambia, na moja inaweza ikawa surprise kwenu.
Sawa, shukrani sana. Lakini pia kuna product ambayo tayari mmeivaa. Sasa sijajua ni swali litakuja moja kwa moja kwako au kuna mtu ambaye anatakiwa kulijibu. Kuna mtu ambaye anaweza akatazama hizi video akaziona product ambayo umeivaa hujaielezea.
Ndio.
Je, na yenyewe itapatikana ama ni imetengenezwa kwa maalum kwa watu baadhi?
Oh. Kwa siku ya leo tumezivaa sisi kama waandaaji, lakini wakati tunaendelea pia kutoa matangazo ya tiketi wapi zinapatikana, kwa kushirikiana na vyombo vya habari husika, pia tutawataarifu namna ya kuzipata pia hizi t-shirt. Naona wengi pia wamezipenda. Kwa tutataarifu bei zake, lakini pia tutataarifu pia namna ya kuzipata. Ila kama ukishindwa kuzipata mapema, basi siku ile ile pia tukio zitakuwepo. Kwa mwenye mapenzi ya kuja kununua, unaweza ukaja pale ukazipata pia t-shirt hizi kwa ajili ya tamasha hilo, ila zitakuwepo tu. Na labda niongezee kingine ambacho pengine nilisahau hapa, nikiongezee kingine, nimezungumza kuhusiana na upatikanaji wa tiketi kwamba WAWATA ndio wasambazaji wakuu wa tiketi hizi, lakini pia zitapatikana kwenye parokia mbili nilizosema za Mtakatifu Maurus na pale kanisa kuu, ila na nyinginezo tutakazozitaja. Pia tutaweza kununua tiketi kupitia mfumo wa mtandao. Kwa hivyo nao huo tutawawekea bayana na kuwapa namna gani unaweza kununua tiketi hivyo. Labda nitoe tu mfano, uzuri tunashirikiana katika utume, walioshiriki Pugu Marathon walikuwa wanatumia mfumo kuweza kununua tiketi. Kwa mfumo ule ule tutatumia pia kuweza kununua tiketi za Marian Concert. Kwa hiyo hata kama mtu uko mbali asijali, atapata tiketi hata kwenye simu yake akiwa kiganjani. Tutakuwa na wageni maalum watakuwepo, lakini wengi pia wanatamani kuonekana pale. Hatutokuwa na ugeni maalum mkubwa. Mgeni maalum mkubwa tunamleta siku hiyo ni Mama Bikira Maria mwenyewe. Huyo ndiye mgeni maalum siku hiyo. Kwa sababu tunaenda kumsifu yeye na kumtangaza yeye. Kwa hao wengine watakaokuja watakuwa ni wageni tu waalikwa ambao watakuwepo pale. Hatutokuwa na mwaliko maalum wa kusema kwamba niseme tuna mgeni rasmi. Hapana, mgeni rasmi ni mama mwenyewe. Kwa hilo ndio liko hivyo. Mimi ni washukuru vyombo vya habari ambavyo vimeungana pamoja nasi. Tumaini Media, shukrani sana. Radio Maria Tanzania, shukrani sana. Jugo Media, Mbugi TV, MuPhilip Media, Injili kwa wote. Ni washukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami katika hili. Huu ni mwanzo tu tunauanza, na kimsingi kama ambavyo nimeelezea, programu hii si tu kwa ajili ya kuburudika katika concert hiyo, lakini pia tutapomaliza hapo tutaenda pia kuiona jamii kama ambavyo nimesema, tutafanya matendo ya upendo, matendo ya huruma ni ndani ya programu hiyo. Tutafanya hija baadaye. Ni programu moja inayotembea katika msingi wa mzunguko katika mwaka. Kwa hapa tumesema tuanze kwanza na Marian Concert. Kwa karibuni, siku hiyo tutajua zaidi na zaidi. Kwa kumalizia, nimkaribishe kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, mkaribishe mama yangu Leonia, pengine anaweza akawa na neno la ukaribisho kidogo kutoka kwa kamati ya maandalizi.
Asante sana Daniel Lingwentu, kwa niaba ya mwenyekiti wa maandalizi ninapenda kuhakikishia kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kilianza vizuri, tunaelekea mahali ambako ni pazuri. Tumemsikia Baba Prosper Kesi amezungumzia, kwa hiyo katika yale ambayo ameyazungumzia naomba nisipite mle, nisije nikaribu cha zaidi, basi niwakaribishe sana. Tumemsikia pia mwandaaji ameelezea tu vizuri sana kwa yale yote ambayo ameyazungumzia na kutualika sisi sote, kila mmoja aguswe. Tumeshiriki matamasha mbalimbali, lakini hili tamasha ni la pekee sana sana sana. Mimi nitatoka nyumbani kwangu nasema ninakwenda kudeka kwa mama. Nani asiyependa kudeka kwa mama? Hata kama ungekuwa na miaka 100, nenda kadeke kwa mama. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, maandalizi yako vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Tunachoomba tu kwa niaba ya mwenyekiti, tuombe ili Mama Maria atusimamie vizuri, ili tamasha letu ambalo mwandaaji amekaa chini akafikiria na kuongozwa na Roho Mtakatifu akapate kulikamilisha vizuri. Tiketi zikija kwako usisite, anza kujiandaa hata sasa. Tumesikia kuna za 100,000, kuna za 20,000 na tutanunua pia kwa mitandao. Yawezekana ukakosa kununua kwa mtandao, ukakosa kununua ana kwa ana, lakini siku hiyo ni hapo tu, sio mbali, St. Peter's Oysterbay. Utapata tiketi yako mlangoni, na wote kamati imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata tiketi yake na kuingia kushuhudia tunu za mama yetu Bikira Maria, kushuhudia upendo wa mama Bikira Maria. Karibu tumsifu mama, karibu tudeke kwa mama. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Basi ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambaye kwa ridhaa yake pia nilipokaa na kuzungumza naye na kumwambia kuhusu hili, basi akasema, mwanangu, nenda kalifanye vile ambavyo Mungu amekuangazia. Na mimi napenda kushukuru hili mno kwake, lakini pia kwa uongozi pia mzima wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuweza kuruhusu vijana kama sisi, ambapo talanta zinapojionyesha na kuchipua, basi tuzitumie vile ambavyo inapaswa katika mwenendo mzuri wa kanisa. Mungu na atubariki sote. Asanteni sana kwa kufika. Baba, karibu tuhitimishie kwa sala au kama una neno la ziada.
Basi na mimi nawatakia kila laheri, Mungu awe nasi. Moja ya fadhila kuu aliyokuwa nayo mama yetu kwa kweli ni unyenyekevu, unyofu tu wa moyo. Dunia ingeiga huu unyofu wa moyo, tungeishi kwa raha sana. Lakini wengi tunapenda kukaa juu. Hakuna mahali popote katika maandiko matakatifu Mungu amefanya kazi na watu wenye majivuno. Daima Mungu amefanya kazi na watu wanyenyekevu, na alifanya na mama yetu. Tuige fadhila ya unyofu ya mama kama alivyosema yeye mwenyewe, ameutazama unyonge wa mjakazi wake mdogo, mtumishi wake mdogo, akamnyanyua. Basi sisi tuige sifa za mama. Nawatakia yote mema. Mungu awabariki. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mama Maria ndiwe jibu langu hapa safarini, unisaidie, uniombee kwa mwanao Yesu, anikinge, anilinde, niongoze vema Maria mwema, bondeni huku niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu mwanao.